Ni sunna. Dua ya jamaa baada ya swala ya faradhi ni sunna. Kwa bidaa hiyo tu tuna uwezo na tumeruhusiwa kuwatahadharisha nyinyi. Kwa bidaa moja tu, nyinyi sio watu wa sunna. Na kama yuko tablighi anaweza kusema kwamba dua ya pamoja baada ya swala ni sunna, asimame atupe dalili. Lakini hawa wanahusisha kila usiku wa Ijumaa kwenda markazi kuu kwa ajili ya kufanya ibada usiku. Mtume amekataza la takhusu lailatal jumaa, msihusishe usiku wa Ijumaa biqiyami. Wao ndio kila usiku wa Ijumaa Alhamis usiku wanakwenda zao markazi iliyoko karibu. Uongo kweli? Wanalala markazi. Yani mnahuisha bid'a, lakini kwa sababu humu wametajiwa, humu imo. Muasisi wao mtu wa bid'a akashawaambia kwa hawa hawezi kukhalifu, sababu hii ni kazi, wameingia kwenye kundi la watu. Sasa kama yeye Abu Muhammad kidogo na sura ya sunna, wala nimekuona umeswali hapa, hebu fuata sunna basi. Mbona mnafanya bid'a? Au kuhuisha usiku Lailatul Jumaa kwa kiamu ni sunna? Mtume kakataza na ni bid'a, wamekubaliana ahlul ilm wote. Hao wanafanya. Sasa nyinyi ni watu wa sunna, mafanikio yapi mtayapata? Dini kamili ni ipi? Dini kamili ni ile leo tumezungumza katika khutba. Ma lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina. Huyu bwana katika usuli nimesema hapa alikuwa talbisi anaifanya, anasema kundi la watu wapatao 10 liundwe. Swali, umepatapi hoja, umepatapi dalili ya kuandaa 10 kundi la watu 10? Kwa nini wasiwe 7? Na kwa nini wasiwe 8? Na kwa nini wasiwe 20? Kwa nini 10? Au ndo tilka asharatun kamila? Wana wengine kuwasikiliza wanasema wanafanya iktibas katika ayat. Hawa shekhe ni watu wapotevu sana. So na hivi kuwasikiliza wengine wanasoma soma ndio hivyo tilka asharatun kamila. Zile 40 zile wanasema ndio ile miqati ya Musa. Allah akamtimizia 40 yauma, ndio hizo. Na ukimsikiliza Muhammad Bakari yule alikuwa shekhe wa Shams al-Ma'arif mwenyewe anasema hii 40 ina mambo hii. Ndio maana kuna 40 kwenye maiti, ina mambo hii 40. Na matablighi nao pia wanayo 40. Kwa kundi la watu 10 anasema liasisiwe, mmoja wao ateuliwe kuwa amiri. Huu ni utaratibu anaeleza. Sisi tunataka dalili. Sasa wewe kama ni tablighi una hoja, hebu pale nilipokaa pale kwa shekhe wakati mlikuwa sisi tulizungumza kule, mlikuwa mseme hii kundi la watu 10 dalili yake ni kadhaa. Hii kuteuliwa amiri kwa sababu kadhaa, hoja yake ni hivi. Kenda pale mkapiga porojo, hisia nyingi. Hawa wanapinga kazi ya mtume. Kuna mtu sijui aliingia kwenye dawa wakamvua kilemba, wakamvua kanzu, mwisho akartadi. Hisia mtu ataka kulia. Mambo hayapelekwi hivyo kwamba labda uwatie watu hisia walie. Nani salafi gani atamlingania mtu aliovaa kanzu avue kanzu, wakati sisi tuwahimiza watu wavae kanzu? Salafi gani atamvua mtu kilemba? Salafu gani atamfanya mtu asiswali? Salafi gani atamlingania mtu mpaka artadi? Lakini anazungumza uongo pale kwa shehe wakati ule Isaka Nyamgunda kwa hisia, na mabwana wengine wanalia, wanatoa machozi. Allah. Nani? Kundi la watu 10 jamani hilo, wakusanyike msikitini, watawadhe na kusali rakaa 2. Au tumpe somo Abu Muhammad tablighi, au yule mzee kashaondoka kajazibika, sababu atakaulize maswali uso kwa uso. Huu swala la kuuliza maswali, ile kuuliza maswali, ile kuuliza maswali sio ibada. Kama vile kuandika elimu sio elimu, ile kitabatul ilm, kitabatul ilm sio ibada. Kwa mbona mtume sasa kuambia tuandika, si bora lifike swali tulipata. Sasa wako nini? Leo uliza swali, Yesu ataka kuelewa, uliza. Lakini mna lenu. Sasa sisi mtatushinda kwa werevu, sisi masalafi werevu, sisi wajinga. Yaani upewe hapa uanze nayo kufanya dawa. Sio unavyotaka. Tulimpa siku zile pale, au sio? Mwisho wewe muongo sio na nini? Sasa yuko mtu kenda kayaona makaburi yote manne msikitini na yuko hapa salafi. Na yako nyuma ya msikiti. Sasa hivi wameweka ukuta, lakini alikuwepo. Na Sheikh Rabia amekwenda mpaka pale. Akapelekwa na bwana mmoja aitwa Abu Musa. Bwana, kaburi hili la Maulana Elias, hili la mkewe. Ndani ya msikiti.
Sheikh Rabi akaja akamuuliza Ibn Baz, hivi kuswali kwenye msikiti wenye makaburi iwe ni nyuma swala ya si? Akasema isi. Sheikh Rabi akasema Allahu Akbar, watu wanahangaika siku zote wanaswali, kumbe swala zao hazifanyaje, sikubaliki. Kwa kundi la watu wangapi wazee? Watu 10 waswali rakaa mbili, na baada ya haya wote waombe dua kwa pamoja kuomba rahma za Allah. Tuambieni dua ya pamoja imetoka wapi? Bid'a. Na hili ameuliza Sheikh Al-Uthaymeen, tunao katika sahwa. Sio kufanisha sasa dua ya pamoja kwenye kuomba nini? Mvua, sababu hao ni watu hawana elimu. Tuambie, hata mtume alipotoa kikosi, Ali nenda Khaibar, wapi alikaa kama amiri? Wapi alikaa na watu wake kwanza? Haya, Allah tukuomba ututeremshe, utupe ushindi, amin. Ya wapi? Hata siku ya Badri mtume alipoomba, aliomba peke yake mpaka Bakar anamwambia basi ya Rasulullah, hakuomba jamaa. Sasa huu ni uzushi wa kundi hili na umejaa kwenye vitabu vyao. Huu msingi au misingi hii haikuafikiana na misingi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho jamani, namalizia kujibu shubha ndogo tu ambayo itamalizia jambo letu. Wasailu da'wa tawqifia, njia za dawa zote lazima zifate mwenendo wa Bwana Mtume, tawqifia, alkitabu was sunna. Na haya bahati nzuri huyu bwana humu amekiri kwamba njia za dawa tawqifia. Mwenyewe alikuwa anamnukuu bwana mmoja humu, Abu Mus'ab, amekiri humu kwamba njia za dawa ni tawqifia, wasailu dawa tawqifia, sababu hoja zao zote hizi ni wasila tu, kama nyinyi mna hivi mna hivi. Wasailu dawa tawqifia. Na wanasema ahlul ilm, wasila wowote, ayu wasila qama almuqtadi fi ahadi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, njia yoyote ambayo hitajio lilipatikana wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakukuwa na kizuizi chochote, alafu mtume njia hiyo asiitumie, kuitumia njia hiyo baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Ni bid'a. Mtume alitoa hutuba na sisi tutoa hutuba. Mtume alifanya taalimu, tena akafanya taalimu baadhi ya masiku. Masahabu waligawanya siku baadhi ya masiku. Al-Imam Bukhari ameweka mlango maalumu wa kujalia watu wa ilmu siku fulani tu kwenye wiki au mwezi au kadha. Hii ni amalu salaf. Msifananishe mambo haya ya taratibu za kusoma hivi magharibi na kadha ukadha na utaratibu wa dawa. Vitu mbali, yote nitaeleza vizuri kwa hoja na adila katika silsila zetu. Kutoka makundi watu 10, utaratibu huu haja ilikuwepo haikuwepo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yani kulikuwa kuhitajika kama kutoka makundi ndio kuitengeneza jamii. Haja ilikuwepo haikuwepo? Ilikuwepo. Kulikuwa na kizuizi chochote mtume kugawanya makundi? Hakukuwa. Mtume alifanya? Hakufanya. Kufanya baada yake ni bid'a. Kwa hawa utaratibu wanaotumia katika dawa ni utaratibu wa bid'a. Achilia mbali, hawana ihtimamu na tauhid. Nenda huko India, huko India ndo nchi madhari ya shirki zimeenea kuliko miji mingine. Mpaka juzi mpaka adhana zimekatazwa huko Bombay. Yani ndio mji hauna nuru kabisa, pamoja na kwamba wameanza huko kwa sababu hawa hawalinganii tauhidi. Hawatoi watu katika shirki. Ukenda pale Nidhamuddin, pembeni pana adhriha, pana makaburi mpaka leo. Toka Muhammad Ismail babake Muhammad Ilyas hajafa mpaka leo, zile adhriha ziko vile vile na ni jirani tu. Hawakuweza hata kuvunja yale au kuwanasihi wale wavunje yale, sababu wao hawataji maradhi ya umma. Na ndio maana bwana Shambwa muda umekwisha. Huyu bwana mwenye hichi kitabu pia hichi, mwenye kitabu hichi, huyu bwana anaitwa Sheweji. Huyu bwana Chaweji Saidi Chawaje, mwenye kitabu hichi pia ameandika usuli za wanawake, sababu katika bidaa pia waliokuwa nayo wanatoa makundi ya wanawake, wanawake nao watoka. Mcheni Allah nyinyi. Aisha ni mke wa Mtume, Khadija alikuwa ni mke wa Mtume, wake za Mtume, wao walistahiki kuwa ndo maamirati. Tupeni wapi waliandaa makundi? Lakini hawa mabwana katika mambo wanasema la tatakallam ma'aha fi siyasati wal amradh al umma, sizungumzie siasa wala maradhi ya umma. Huyu bwana leo kaumia hata sisi kupinga maulidi.
Kuna sauti yake kaitoa yetu ni swali Umar ibn Khattab huyu Abu Muhammad Tabligh. Vile vile akapinga maulidi, yani ile sura yake. Sababu sisi tumetaja maradhi ya umma, hawa dawa yao hawataji maradhi ya umma. Sasa mtaitibu vipi jamii? Kwa huyu ameandika pia sharti usizungumze maradhi ya umma. Umma labda wapenda muziki, umma wapenda kadha, usizungumze maradhi ya umma. Nadhani huu ulikuwa ni utangulizi. Leo tutafungua ziara yetu na shekhe wetu huyu Sheikh Abu Musa. Kama alivyosema, sisi tuna nia ya kupita Tanzania nzima kadiri ya wasaa. Tukitoka Dar es Salaam tunakwenda Morogoro, tutapita Tanga baadhi ya wilaya, tutakwenda Kilimanjaro na Arusha kwenye muda huu wa mfungo sita. Sababu pana mapumziko kidogo ya wiki kadhaa. Tumuomba Allah sisi atuwafikishe, sababu watu hawa wamewaghuri watu wengi na muwafanya watu wawe ni watu wa bid'a tu. Ukiwakuta na matasbihi hivi basi kila wanapokwenda ukiwaona ni watu wa bid'a tu. Maulidini wapo, muona Bakari Maulana mpaka maulidini kenda Masjid Firdaus, tunao mpaka video, alafu na akapewa nafasi ya kusema. Wenyewe wanasema wanakwenda kuutibu umma. Usifarikishe. Ni watu wa bid'a shekhe. Wewe ukienda maulidini sasa wewe utaweza kuyakataza maulidi kama ni bid'a? Alafu akisema hivyo msiseme watu, semeni kazi. Sasa huyu sio kiongozi wa kazi. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Rudini katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kweli mwataka mwenendo wa Bwana Mtume, rudini. Na umma ulifanikiwa nje ya utaratibu huu alioweka Muhammad Ilyas. Ndio maana swali ukauliza kabla ya hama tablighi kuja Tanzania, yule bwana Isaka Nyagunda asema sisi tulikuwa tunakula kama ngedere, tulikuwa tujui hivi. Labda wewe ndio ulikuwa wala kama ngedere. Yaani utablighi ndio uliofanya wajue kula, wajue kula. Hadithi zote hizi za adabu za kula kwenye Riyadhus Salihin wamekuja kufundishwa na matablighi. Kwani kabla ya matablighi vitabu havikuwepo, masahaba hawakula, hawakujua utaratibu wa kula, hawakujua utaratibu wa kuvaa. Nataka kuwaghuri watu kama hawa mabwana wana kazi kubwa sana. Kwa insha Allah taala liqauna itaanza kesho baada al-asr kule Majoe, Masjid al-Qudus. Tumepeleka maeneo Gongo la Mboto sababu ni karibu ya markazi. Wana markazi kwa tumeona twende kidogo huku nje. Alafu Jumapili tutakuwa tuko mjini pale Ilala kuanzia alasiri. Biidhnillah taala. Tunaomba Allah atupe taufiki katika haya tunayofanya, na wala sisi hatuko tayari, si kwa kuogopa kufanya mjadala na masufaha. Tuko tayari kabisa, tuko tayari. Na maswali tutaruhusu, andika. Kama mwaona kuandika swali lako hatuwezi tukalisoma, basi vumilia, ndio utaratibu wetu sisi. Andika maswali. Mjadala tutawaambia sisi, tutawataka nyinyi kama mna kikundi chenu cha mashehe, someni usulul jidal wal munadhara fil kitab was sunna, kitabu cha uzwa hichi, adabu 27, mkiwa mko tayari kudhibiti, mtafute mtu alim atakiongoza mjadala, wala mjadala hauna dakika 40 wala ngapi. Tuamue siku mbili tatu tulishike jambo, nyinyi mtoe hoja, sisi tutoe hoja. Apatikane msomi hapo, umeulizwa ndio, jibu ndio, kuulizwa ukuambiwa utoe sherehe. Msomi anashika hapana, ukuambiwa hivi.